الحمد لله، الحمد لله العلي الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى وله الملك السماوات والأرض وما بينهما وما تحت الثرى عالم الغيب والنجوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وكرم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته أئمة العلم والهدى والتقى وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من عبادك الصالحين مخلصين مخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. اتقوا الإله العالمين فإنها عز وحرز في الدنيا والمرجع فيها غنى الدارين فاستمسكوا بها تلزم تنال ما تشتهي وتدعي. موضوع خطبتنا اليوم كما جاء في بعض الأخبار أن النية أبلغ من العمل. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushahidilia hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hana mshirika katika ungu wake, na kushahidilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mjumbe na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwombea, na baada ya kumwombea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ziada rehma na amani zimshukie yeye na ali zake na maswahaba zake waliokuwa viongozi kwetu kwa mwenendo ya kumuigiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni na kujihusia nafsi tumuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kumucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufaulu kwa dunia na akhira. Ndugu zangu Waislamu, hutuba ya leo tukiwa katika silsila za ukumbusho za zakat, za kutoa zaka, tumefikia kiasi watu wamekumbushwa na wenye walikuwa na nia ya kutoa wametoa, na wale wenye hawajakuwa na nia ya kutoa bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anawapa fursa kuendelea kutoa. Ndugu zangu Waislamu, nikizungumzia leo kwenye hutuba leo nia ilivyokuja kwa baadhi ya habari, baadhi ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nia nzuri na ikhlas ndani yake yaweza kukufikisha daraja au kukuinua daraja sehemu amali zako za maisha zote hazingekufikisha. Nia ya jambo moja peke yake. Na jambo linikujia kuzungumza jambo kama hili ni moja katika sisi tunaoswalia katika msikiti wetu huu. Kabla Ijumaa iliyopita, moja katika miongoni mwetu na yuko miongoni mwetu kwa hivi sasa, huyu jamaa hali yake, kwa kuwa sisi mwenye kuzungumuza na mwenye kusikiliza, wakati tunazungumzia mambo ya zakat tunafikiria ni mpaka uwe na mamilioni za pesa, ni mpaka uje na bahasha nimejaa, uwe na sheke yenye inahesabiwa mamilioni de dollars, ndio maana yake utatoa zaka ama ndio unakuja kutoa zaka. Lakini huyu jamaa kuja kwa imamu na imamu akanita na mimi baada ya hapo, Anakuja na bahasha yake. Hiyo bahasha, ndugu zangu Waislamu, hiyo bahasha monta ilikuwa ndani. Huenda mimi na wewe tunaweza tukadharau tukasema, basi ni zakati gani hii bwana? Hii ni nini anaweza katoa kama zakati kama hii? Si tunafikiria zakati ni wale wenye kuwa na maduka makubwa makubwa, wenye kuwa na mali kubwa kubwa, wenye atakapotoa zakati yake itakuwa significative. Hiyo ndio sisi wote tunafikiria. Lakini al-amal ilivyokuja katika al-hadith, aniyatul mu'min khairu min amali. Imamu Baihaqi katika Shaib anazungumzia hii hadithi, ijapokuwa hadithi na maneno ndani yake, lakini anasherehesha hii hadithi katika kitabu chake, anasema lianna an-niyya la tadkhuluha al-fasad. Imamu Baihaqi anasema kwa kuwa nia haiwezi kaingia na uchafu ndani yake, walakin al-amal kalamal takun katufsid, lakini kwenye vitendo waweza kufanya kitendo kumbe ndani yake ni kujionesha, kumbe ndani yake na ria ndani yake, wanakuona na swali, kumbe wewe uswali, waswali kutoka wakuone, tajiri wako akuone huo na swali, lakini nia wanakuambia fasadi haiwezi kuingia kwenye nia. Imam Baihaqi anazungumzia. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kuonesha huyu mwenye alikuja na mali yake, anakuja na envelope yake yenye mali. Kwa mtizamo wetu tunaona kama sio mali hii, zakati yake haiko significative, lakini alikuwa na nia gani? Ni kwa kuwa alisikia karibu miezi miwili Waislamu wanakumbushwa, toeni zaka. Hii zaka sio ya imamu, hii zaka sio ya mtu fulani, hii zaka sio ya kadha wa kadha. Hii zaka ni mali ya fukara, ni mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikhasis ya watu maalum, maanake ni haki maalum. Jamaa altasawir, kwa kuwa zakat inapotolewa faida au thawabu au malipo ya zaka, na ikiwa ndiyo maudhui ilipangiwa izungumzwe katika khutba leo, ijapokuwa naenda kidogo nje, thawabu ya zakat. Huyu alikuwa na mtizamo mwingine, alikuwa na mtizamo afikie wale dhahaba ahluduthuri bil ujuri, kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dhahaba ahluduthuri bil ujuri. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikaa msikitini, wakaja wale wenye hawana uwezo, wakamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahluduthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yatasadaquna bifadli amwalihim wala najidu man atasadaqu bih. Wakamwambia, ya Rasulullah, matajiri wanaenda na thawabu zote, wanavyoswali wanaswali hivyo hivyo kama sisi, tunavyofunga swaumu wanafunga swaumu siku 30 kama sisi hivyo hivyo, lakini wao wanakuwa na jambo ziada, wanatoa sadaka, wanatoa zakati na sadaka kwa mali zao. Sisi hatuna mali ya kutoa zakati, hatuna mali ya kutoa sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, je, niwaoneshe na nyinyi jambo mnaweza kuwa mkiyafanya itakuwa na nyinyi mnaandikiwa thawabu ya sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema baada ya kila swala unaanza na subhanallah, tusabbihu 33, subhanallah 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 mara 33, watukabir 33, na unasema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, unasema alhamdulillah alhamdulillah mara 33 baada ya swala. Mtume akasema na nyinyi mtakuwa mnaandikia thawabu ya sadaka kwa kuwa hamna uwezo. Hawa mafakir hawa waliokuwa hawana uwezo wakatoka na furaha kuona kama wanalingana sasa na matajiri kwa daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walipofika msikitini mtizamo ikawa mwingine. Walipoanza kuswali wakamaliza swala, wakianza subhanallah subhanallah, wakitizama upande mwingine wanamuona tajiri fulani naye anafanya subhanallah subhanallah, tizama mwingine subhanallah subhanallah. Wakashtuka, mbona wanatuibia tena? Wanatoa sadaka, wanaswali, wanafunga, wanatoa sadaka. Mtume anatupatia na tasbihi na takbir na tahmidi, wanazichukua hivyo. Wakarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamweleza, ya Rasulullah, ulivyotufundisha na wale matajiri tayari wamekwisha kuyachukua yote, Mtume akasema dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mtume akasema ile ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampatia atakaye. Waweza kuwa tajiri washinda maskini, tunasema maskini wataingia peponi wengi, lakini matajiri hivyo hivyo wengi wataingia peponi. Maswahaba wakubwa wakubwa wote walikuwa matajiri, walikuwa matajiri, lakini swafu ya kwanza kwa mambo ya kheri, swafu ya kwanza swalati na nyuma msikitini, yani walikuwa falidhalika faliyatanafasil mutanafisun. Hapo ndio sehemu ya competition katika mambo ya kutafuta daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aniyatu ablaghu min al-amal, nia huwa inaweza kukufikisha, nia yako inaweza kukufikisha daraja yenye wewe amali zako, swala zako, somu zako, hija zako, sehemu nia inaweza kukufikisha, huenda hizo vitendo zako zote zingekuwa hazingekufikisha huko. Ndugu zangu Waislamu, ilikuja kisa katika maswahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonesha kama wallahi nia, kila tukasahihisha nia zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha sehemu yenye sisi hatujawahi kuwazia tuwaweza kufika. Moja katika maswahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa jina akiitwa Abdullahi Dhi BIJADAIN radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu sahaba aslama wa umruhu 16 sana, kasilimu huyu sahaba mdogo sana, kasilimu mdogo, très jeune, miaka ngapi? Miaka 16. Fa akhfa islamihi an ammihi wa qaumihi wa kana min alqaumi mazyana. Huyu sahaba anasilimu akiwa mdogo, akiogopa hofu kwa ami yake, baba yake mdogo aliyemlea. Alifiliwa na babake akiwa mdogo, alifiliwa na mama yake akiwa mdogo, akalelewa na ami yake. Na huyu ami yake, baba yake mdogo, alikuwa akimpenda sana, mapenzi yalikuwa juu. Kana shaban, huyu kijana mbali na kuwa yatim, kana ghaniyan, alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali. Baba yake mama yake walimwachia urithi. Wakana aniqan, alikuwa mzuri, ukamwangalia alikuwa ni bogar. Wakana mumayiza baina karanihi bilibasihi, kana yatihi min Sham. Huyu sahaba alikuwa hata kivaa manguo zake alikuwa tres elegant, alikuwa kila mtu anamjua kwa manguo, kwa mavazi zake na kwa parfum zake nzuri nzuri. Alikuwa akiitwa kwa jina ya Abdul Uzza. Abdul Uzza anatueleza kisa chake mwenyewe, anasema akhafaitu islami hatta yaslimu ami alladhi rabbani wa kana yuhibuni jiddan. Anasema nilificha Uislamu wangu kwa kusubiri ami yangu, baba yangu mdogo asilimu, ili sisi wote tusherekee Uislamu kwa pamoja, kwa kuwa ni mtu alinipenda sana. Lakini ami yake huyu kachelewa kusilimu, ami yake kamchelewesha biluhuk bi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakana inda ushoku li Nabii sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na hamu ya kwenda kumuona, ya kumtizama Mtume Muhammad. Alikuwa na hamu ya kwenda kuishi sehemu moja na Mtume Muhammad. Alikuwa na hamu ya kwenda kuwa katika maswahaba kwa sofa ya kwanza maswahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yusalli makhfiyan wa yaqra'u alqur'ana an sahabati almuhajirin makhfiyan. Alikuwa anaswali swala zake zote tano kwa kujificha, anasoma Qur'ani na anahifadhi sura za Qur'ani kwa kujificha, ili watu wake, kaumu yake, ami yake wasipate kujua. Lakini baada ya miaka mitatu, faqarara ulil islami amama ami, akasema lazima niende kumujulisha ami yangu kama mimi ni Muislamu tayari. Mama, navumilia sana hamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi tena kuvumilia shauq li rasulillah, siwezi kuvumilia hamu ya kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa ami yake, akaenda akamweleza, ya ami, akamwambia ami yangu, nimekwisha kusilimu kabla miaka mitatu, makhfia, nilijificha, nilikuwa nikikusubiri usilimu miaka mitatu na kuvumilia usilimu, lakini nashindwa kuvumilia tena. Ami yake alipojua na silimu, akamweleza, inna aslamta naza'tuka amwalaka wa hata thiyabaka alladhi fi badanik. Akasema Hii jambo lako la kusilimu ujue ukajaribu kuliongea tena, na ikiwa ni kweli mali yako yote, yani na kuchukua mali yako yote nichukue na kuwa ya kwangu, hata nguo ze unazovaa wewe nitazichukua zote. Kwenye imani iko wallahi, mtu hana barriere. Akamwambia ya ami kama tasha, akamwambia ami, fanya unavyotaka. Ami yake huyu akampokonya, alikuwa ni tajiri, akampokonya mali yote. Hajatosheka hapo, akamtoa hata nguo alikuwa akivaa kwenye mwili wake, akabaki bila nguo. Anatuelezea Abdullah Dhi BIJADAIN, anaendelea kutueleza, anasema wallahi, nilienda nitafute hata kitamba au kitambara nijistiri, hata aurati nijistiri sehemu zangu za siri, sijapata isipokuwa kwenye jalala, isipokuwa kwenye takataka. Nikaenda nikapata alkis, nikapata mifuko hizi masaki, magunia gunia, nikapata gunia moja. Ile gunia nikaikata nisfain, nisfu liizari, nisfu jaaltuhu izara wa nisfu jaaltuhu ridaan. Akasema nikapata ile gunia, nusu yake nikajalia izari ya kunistiri sehemu zangu za siri, na nusu ya pili nikaijalia ikakuwa ni ridaa ya kutia kwenye bega langu. Akasema nikatoka nikaelekea Madina. Nilipofika Madina nikakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi ursila rahmatan lil alamin, mtume ambaye Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Alipomwona mtume kwa mbali, mtume alipomwona na hali yake, akamgeukia akamweleza maismuk, akamwambia ni kijana mdogo bado, anamweleza jina lako nani, kwa huruma Mtume Muhammad aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamweleza maismuk, jina lako nani? Akamwambia Abdul Uzza. Akamwambia mimi naitwa Abdul Uzza, na Uzza ilikuwa ni sanamu, yani muabudu wa sanamu, sanamu iliyokuwa kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia bal anta Abdullah, yeye ndio akampanga hii jina Abdullah. Akamwambia bal anta Abdullah. Akamwambia wama hadha ya Abdullah, na ni nini nakuona nazo hali yako, nakuona nayo nguo, nakuona hali unajistiri vitu vyenye havielewekani. Faqassa lahu alqissa, akaanza kumwelezea kisa kamili ya Uislamu yake. Alipomweleza kisa kamili ya Uislamu wake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza hizo vipande viwili vya gunia tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kad abdalaka bihima fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kukubadilishia hizo vipande viwili vya gunia vya unazitiri nazo, amekwisha kukubadilishia na nguo zilikuwa za fahari peponi. Huyu hapa ni Abdullah anaendelea kutuelezea, lakini akakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuwa sasa na Mtume Muhammad kipenzi wake aliyekuwa roho yataka kuchanika kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia fajaa alghazwatu Tabuk, ikaja vita ya Tabuk, inajulikana katika Uislamu, katika tarehe ya Uislamu yajulikana ghazwatu Tabuk. Ilipokuja ghazwatu Tabuk, wakana ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu yote. Akamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in kana malan fakad taraktu. Akamwambia ya Rasulullah, ikiwa ni mali nimekwisha kuiacha. Wa in kana alfaqr fakad sabartu. Akasema nikiwa kama ni shida, baada ya kusilimu kwangu nimepitia shida, nimevumilia. Wa in kana tadhiya fakad dhahaitu. Akasema nikiwa kama ni sacrifice, tayari nimekwisha kufanya sacrifice ya maisha yangu. Ya Rasulullah, udu Allah li da'wata wahida. Akamwambia ya Rasulullah, na kuomba uniombee dua moja peke yake. Akamwambia nakuomba niombee dua moja kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamweleza, wabima ad'u laka ila Allah, nikuombee nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamweleza Hajamweleza amwombea kwe tajiri ama kwe na magari na manyumba ashindane na matajiri, hajamwambia hivyo zote. Akamweleza ud'u li anamuta fi sabilillah, akamwambia uniombee kwa Mwenyezi Mungu na mimi niwe katika watetezi wa dini yake hata nitoke duniani na mimi ni shahidi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema anna rajula yakhruju min baitihi fi sabilillah fatusibuhu homa au taskutu ala dabatihi famata fahuwa fi sabilillah. Mtume akasema yeyote atakayetoka, yeyote atakayetetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa inatuelekeza na tunapata mafundisho au mafunzo, jambo lolote unapofanya katika jina jambo la kheri, weka nia ya fisabilillah. Sisi tunajua fisabilillah ni mchango peke yake. Wewe wakati unatoka hapa unaenda vile huko, unaenda kufundisha, waenda kusoma, waenda kusaidia mayatima, waenda kutoa sadaka fulani, weka nia ya ile kutoka hako nyumbani mpaka sehemu unaenda uko fisabilillah. Mtume katika hadithi anasema, anathibitisha, anasema yeyote atakuwa katika fisabilillah, ikampata ugonjwa njiani, ikampata ugonjwa au alikuwa katika kipando chake akaanguka na akafa, anaandikiwa naye ni shahidi. Hivyo kwa hivyo, kaana Nabii sallallahu alaihi wasallam yatanaba au yashuru bi anna hadha Abdullah, alikuwa kama nahisi ama ni profesi deja, alishajua huyu kwenye vita tunaenda hata kufa, lakini kifo chake kitakuwa ni kitandani, lakini ni shahidi. Kwa kumbashiria hivyo, huyu Abdullah Dhi Bijadain akasikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema la ya Rasulullah, ma hadha ratu ya Rasulullah, sio hivyo nakusudia ya Rasulullah, uridu an akhruju ma'aka fi sabilillah uqatil al-kufar fayaktulani amutu wa adkhulu janna wa ana shahidan. Anasema ya Rasulullah, mimi nataka nitoke na wewe katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikishafika huko nipambane katika mapambano Waislamu watapopambana na makafiri wenye kuzuia Uislamu, nipambane nao waniue na mimi katika ile mapambano, na mimi niwe shahidi, niingie peponi na shahada. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakariri maneno yake akasema, fayamutu ahadukum bihuma tusibuhu au taskutu ala au yaskutu ala dabatihi fahuwa shahidun, au yaskutu fi dabatihi famata wa huwa fahuwa shahidun. Anasema yeyote atakayekuwa katika fisabilillah akaanguka kwenye kipando chake na akafa, walisafiri kwenye bato, bato ikazama akakufa, na alikuwa kwa nia nzuri, anaenda katika nia nzuri na akaweka nia nzuri, au kwenye ndege au kwenye gari au katika kipando chochote, basi moja kwa moja anakuwa shahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud, tunarudi sasa kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud anasema radhiallahu ta'ala anhu, anasema tukaenda katika ghazwatu Tabuk. Tulipomaliza ghazwatu Tabuk, fantasara almuslimina ala alkufar, Waislamu wakapata nusra, wakarudia na victoire. Waislamu waliporudia na victoire, walipokuwa njiani, fayusibu Abdullah Bijadaini akapata nini na homa, akagonjwa njiani. Kugonjwa yake njiani, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anatueleza, anasema tukalala, tuko njiani tunarudi, tukalala njiani. Mimi nilipoenea baada muntasifu layl, baada ya masaa 7 saa 8 za usiku, nikasantira tu sina usingizi, nikatoka nje ya khema yangu. Fakharajtu kharij khaymati, nikatoka nje ya khema yangu. Faidha binari tash'ul min ba'id, akaona mwangaza ya moto mbali kidogo na hema, akakurubia, akamkuta Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndani ya kaburi yuko na chimba. Inasemekana as-sahabiyu alladhi hafara nabii sallallahu alaihi wasallam kabrahu wa lam yarda an yusharikahu ahad, kaburi peke yake yenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alichimba na hakukubali yoyote katika maswahaba wamsaidie. Ilikuwa ni ya huyu sahabiyu Abdillahi Dhi Bijadain Peke yake radhiallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud anasogea akamkuta mtume yuko ndani ya kaburi, anatizama pembeni, anamwona Sayyidina Abubakar na Sayyidina Ali na Sayyidina Umar yabkiani bukaan shadida, wanalia kilio kwa kubwa sana. Kuangalia pembeni akaona faidha birajulu fi kafanihi, akamkuta, akaona pembeni kuna mtu tayari wamekusha kumuvisha sanda. Akamuuliza, akawauliza, liman hadha alkabr, ni kaburi ya nani? Wakamweleza Abdillahi dhi Jabadain, huyu ndio anafariki, radiyallahu ta'ala anhu. Subhanallah, wakati wetu ni mdogo, lakini kwa khulasa ni kisa kirefu, lakini mwisho ilikuwa vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamaliza kuchimba kaburi, ye mwenyewe akajinyosha ndani, akasema maneno yake, Allahumma innahu kana yuhibbu Allaha wa rasulahu, hakika alikuwa akimpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaeleza maswahaba zake Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, na wiluni sahibukuma, akamwambia munipokeze ndugu yenu. Alipompokeza akauchukua mwili, kabla hajaitia ndani ya kaburi akasema maneno yake shahir Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, Allahumma inni amsaitu anhu wa radh fardu anhu ya rabbil alamin. Akamwambia e Mwenyezi Mungu, mimi namridhia na kuomba mridhie Allah, na kuomba umridhie ya Allah, namridhia na kuomba mridhie. Tizama jambo, nia yenye kijana alikuwa nayo inamfikisha daraja yenye maswahaba. Anasema Abdullah bin Mas'ud, anasema Saidina Abubakar, Saidina Umar, kila mtu maswahaba wakubwa katika Uislamu, kila mtu alitamani hiyo siku ile kaburi ikuwe ni kaburi yake. Kwa nini? Kuonesha nia ya uswahaba alikuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema biqawli yahtadi muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Baraka li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa usi nafsi mudhinibata bittaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ibadallah, wa'lamu anna al-ibra laysa bitul al-umr walakin al-ibra bihusn al-amal wa husn al-khatima. Ya Allah biha, ya Allah bihusn al-khatima, ya Allah biha, ya Allah bihusn al-khatima, ya Allah biha, ya Allah bihusn al-khatima. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kushidilia pana Mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia ziada na rehema na amani zimwendee kiongozi wetu kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, najihusia na kuwahusia tena mara pili kwa mara pili, tumuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujue na tufahamu mazingatio katika maisha sio kupewa umri mrefu, sio kupewa umri mrefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie ufanye jambo moja yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuridhia. Ufanye jambo, amali zote ulizofanya katika maisha yako, hakikisha moja ilikuwa na ikhlasi ndani yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwomba Mwenyezi Mungu akukubalia hata moja peke yake, itakuwa na kutosheleza zaidi ya amali zote ulizofanya katika umri wako. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an sahabati rasulillahi ajma'in, khususan min Abu Bakr Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib وبقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن ما هم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين واختم لنا بالحسنى أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.